Wakachukua safari wakaenda hadi mahali kunaitwa Rumi. Bwana atukuzwe. Na walipokuwa katika safari wakaelekea mji unaitwa Italia. Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini katika ule mji Paulo alitunzwa. Bwana atukuzwe. Haleluya. Mungu atasababisha wewe utakapomheshimisha. Haleluya. Wale watu ambao wanatunzaga wengine atafanya wewe ushukuliwe ili ukatunzwe. Nataka tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwa haraka tu, mlango wa 27 na tuanze ubeti wa kwanza tukiendelea mpaka ubeti wa 5. Bwana asifiwe. Ningesomewe tu kwa haraka na tutabarikiwa na Mungu katika jina la Yesu.
Matendo ya Mitume
27 kuanzia ubeti wa kwanza.
20, Matendo ya Mitume mstari wa 27 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi ilipoamriwa tuabiri hata Italia,
Yes. Ilipoamriwa tuondoke mpaka tufike Naivasha,
Wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono
Paulo akakamatwa na alikuwa mfungwa pamoja na wengine, wakawekwa katika mikono ya ofisa mmoja,
jina lake Yulio,
jina lake anaitwa Yulio. Aha.
wa kikosi cha Augusto.
Alikuwa kikosi cha mtu anaitwa Augusto. Aha.
Tukapanda katika merikebu
Mstari wa pili, Paulo wakapanda katika merikebu ya nani?
ya Adramitio
Ya Adramitio. Aha.
iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani.
Ile merikebu ilikuwa imewekwa tayari isafirishe Paulo pamoja na wafungwa wengine waende mji mwingine. Bwana atukuzwe. Wavukishwe kutoka ng'ambo hii wapelekwe ng'ambo ile. Bwana apewe sifa.
Amen.
Heshima inakuja. Hata kama uko katika utumwa, hata kama umefungwa gereza, hata kama uko katika hali fulani, as long as umeheshimisha Kristo ndani yako, na tangaza ya kwamba Paulo alitunzwa, hata na wewe utatunzwa, utajulishanishwa na watu hujawahi juana na wao, pamoja na utumwa wako, pamoja na hali unapitia. Bwana apewe sifa. Hebu endelea.
Tarudia.
Sikia, Paulo alikuwa amefungwa na kuna wafungwa wengine, na sasa wametolewa, ikatolewa amri, Bwana apewe sifa, wapelekwe na wakapeanwa kwa mikono ya ofisa, jina lake anaitwa Yulio.
Amen.
Bwana atukuzwe, wa kikosi cha mtu anaitwa Augusto.
Amen.
Tukapanda katika merikebu ya Adramitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani na Asia, na Asia, na
Tukatweka
tukatweka ari.
Ariastrieko.
Aha. Hai.
Ariastrieko.
Hebu leo soma na ya Kizungu hapo. Mstari wa pili.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 27 mstari wa pili.
mstari wa pili, mstari wa pili inasema we boarded a ship from Adramyttium about to sail for ports along the coast of the province of Asia, and we put out to Asia.
Yes.
Aristarchus, a Macedonian from Thessalonica, was with us. Mstari wa tatu.
Wakaelekea mahali kunaitwa Sidoni.
Aristarko.
Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Yulio akaona mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Geukia jirani mwambie uko kwa mikono ya muafisa anaitwa nani? Hata kama anaitwa deni, deni itafanya utunzwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Paulo akapata kibali machoni pa Yulio. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 3 ukisoma, Ya kwamba Yulio akamjuanisha Paulo na rafiki zake. Paulo akapeanwa, akatunzwa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mtu hata kama ni mfungwa, as long as amemheshimisha Mungu atatunzwa. Bwana atukuzwe. Natangaza Naivasha ikutunze katika jina la Yesu. Si mahali unaishi ikutunze katika jina la Yesu. Si mahali unakaa ikutunze katika jina la Yesu. Haijalishi situation ambayo unapitia kwa maisha, lakini as long as kuna Kristo ndani yako kuna kutunzwa, mpendwa. Wakati mwingine tunaangalia yale mambo yamefinya maisha yetu, yale mambo yamekanyagia maisha yetu, yale mambo tunapitia, lakini Paulo hakuwa anajali. Alijua mimi ni mfungwa wa Kristo Yesu, lakini Yesu ambaye ako ndani yangu atasababisha nitunzwe hata kwa jela, atasababisha nitunzwe hata kama nimefungwa. Kutunzwa, haleluya.
Amen.
Njia moja ya kutunzwa ni gani? Uko kwa jela lakini umetunzwa, kukula vizuri, kujuanishwa na wakubwa.
Kulala vizuri.
Maybe wengine waogangi, wewe unaoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe wengine walalangi, wewe unalala.
Nalala.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maybe wengine hawana freedom ya kuomba, wewe unaomba. Oh my God. Natangaza ya kwamba Mungu anaenda kukutunza wiki hii.
Amen.
Mikononi mwa adui zako utaheshimika, na wao wenyewe wataashiria neno la wewe kutunzwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hebu tusome mstari wa 3 kabla niendelee sana.
Mstari wa 3 inasema, siku ya pili tukawasili Sidoni. Yulio akamfadhili sana Paulo, akampa ruhusa kwenda kwa rafiki zake apate kutuzwa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakafika mji, wakakuta mtu mmoja ambaye ni wa mji wa Sidoni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini siku iliyofuata tukawasili Sidoni, Yulio akamfadhili. Bwana atukuzwe.
Amen.
Fadhili ni nini? Eh? Oh?
Kindness.
Kindness. Kuhurumiwa. Kwa njia nyingine ni tuifafanue kidogo. Tumeona fadhili zako. Bwana Yesu atukuzwe. Akamwonea huruma, akampeana kwa rafiki zake. Oh my God. Ile situation ambayo imekukamata wewe, hali ile ambayo uko kwa mikono yake. Bwana atukuzwe. Paulo ni mfungwa na amepeanwa kwa mikono ya mtu anaitwa Yulio. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini wakati ako kwa mikono ya Yulio, Yulio akamhurumia, akamfadhili, akampeana kwa rafiki zake. Sio rafiki wa Paulo. Kwa hivyo huyu mtu ambaye huyu Paulo anapeanwa kwao ni rafiki za Yulio. Kama sivyo maandiko inasema.
Rafiki za Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Hebu rudia.
3, narudia. Siku ya pili tukawasili Sidoni. Yulio akamfadhili sana Paulo, akampa ruhusa kwenda kwa rafiki zake. O, alimpa ruhusa akaenda.
Akamruhusu aende kwa marafiki, na ni mfungwa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Enda kwa marafiki zako, geukie mtu mwambie hali hiyo ambayo uko kwa mikono yake itakuruhusu uende kwa rafiki zako katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo hali.
Maybe wakati mwingine huwezi pata watu wa kuomba na wao. Mungu wa mbinguni atakufadhili, atafanya utunzwe katika jina la Yesu Kristo. Ukienda kwa rafiki zako utatunzwa, ukienda kwa watu wa roho yako watakutunza katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu wa mbinguni asababishe huyo yule uko kwa mikono yake, huyo yule ambaye umepeanwa kwa mikono yake, ya kwamba wiki hii atakuruhusu uende ukatunzwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Endelea mstari wa 4.
Mstari wa 4. Kutoka huko tukatweka tukasafiri chini ya Kipro ili kukinga upepo, kwa maana pepo zilikuwa za mbisho.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno langu lilikuwa ni kwamba Mungu atafanya utunzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo ni sawa ni mfungwa, Paulo ni sawa ni mtumwa, Paulo ni sawa ako jela pamoja na wafungwa wengine, lakini kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Kristo ambaye Paulo alimbeba ndani yake, alifanyika akatunzwa. Mungu akaashiria neema ya Paulo kupeanwa, kupewa ruhusa Zake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua wakati mwingine unaweza tena kaa peke yako mpaka ushindwe ya kwamba hey, Bwana hii maisha iko namna gani? Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Mungu akikupeleka mahali kama leo, najua Lea venye amekuwa mahali hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Amerukaruka, amesikia vizuri. Bwana atukuzwe. Haleluya. Kwa sababu amepewa ruhusa. Yeye alikuja kwa dada yake, hakujua alipewa ruhusa aende akatunzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si ninatangaza katika jina la Yesu, kwa mikono ya huyo Yulio, kwa mikono ya huyo akida, iwe ni wa kuzimu, iwe ni wa angani, unaenda kupata kibali na ruhusa utapata katika jina la Yesu Kristo. Mungu atasababisha utunzwe, Mungu atasababisha uheshimike. Angalia Matendo ya Mitume 16 ana ubeti wa 25, wakati Paulo na Sila wamefungwa gerezani, maandiko inasema ya kwamba wakati walipomaliza kuomba, Bwana apewe sifa, haleluya, wakisha tupwa gerezani, wakaenda wakaendelea kuomba na kusifu na kumwabudu Bwana. Ghafla usiku wa manane, Bwana atukuzwe, Jehova Mungu alitaka Paulo na Sila waingie kwa nyumba ya yule akida ambaye alikuwa anaangalia gereza, ambaye alikuwa anaangalia wafungwa, waende mahali pale watunzwe, waseme wokovu mahali pale. Natangaza katika jina la Yesu, hii wiki Mungu anaenda kukuheshimisha. Maneno ya kutunzwa itakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwa jina la Kristo mwana wa Mungu, labda huna kitu ya kula wala ya kunywa, natangaza ruhusa inakuja. Waliokukamata wakakuweka kwa njaa, waliokukamata maisha yako wakakufanya mtumwa, yani hauna freedom ya kuomba. Si Jehova Mungu anaashiria neema. Natangaza mafuta ya Mungu iwe juu yako, ya kwamba Mungu atafanya utunzwe. Kama Paulo alipata kibali, akafadhiliwa kwa mikono ya Yulio, akapewa ruhusa, akaenda kwa rafiki zake. Hii wiki ninatangaza kila hali imekamata maisha yako, kila hali inakuzuilianga kuota ndoto, ninatangaza itakufadhili wewe katika jina la Yesu Kristo. Paulo hakuwa na shida, apewe ruhusa asipewe, alitambua Yesu ndani yake. Sitajali na hali ninapatana naye, najua Mungu atafanya nitunzwe, najua Mungu atanitunza kwa mikono ya wanadamu, atanifadhili mimi nipate kibali ya kutunzwa kwa mikono ya marafiki zangu.
Amen.
Marafiki zako ni watu ambao wanajuana na Mungu. Haleluya. Angalia, malaika anaondoka, anapita kwa Ibrahimu. Ibrahimu anawakaribisha, anaambia tafadhali bwana zangu, naomba mketi chini, waletee maji mnawe miguu na kisha mkule mkate. Alipomaliza hiyo, wakamuuliza yupo wapi Sara mkeo? Akasema yuko pale ndani ya hema, kwa mlango wa hema. Akaambiwa basi anacheka nini? Mwakani ha? Majira kama haya mwaka huu, Bwana apewe sifa, atafurahi. Sara akacheka. Haleluya. Wakati malaika waliondoka, Bwana Yesu atukuzwe. Wakiwa njiani wanaelekea Sodoma, wakasema tutawezaje kufanya jambo kubwa namna hii na hatujamjulisha mtumishi wetu, rafiki yetu Ibrahimu. Bwana atukuzwe. Hii wiki Mungu atakutuma kwa marafiki zako, watu ambao watajua wewe ni nani. Maybe watu hawajawahi jua wewe ni nani. Naivasha watu hawajajua mimi ni nani. Mombasa watu hawajakujua ni nani. Kule Longonot Reverend watu hawajakujua wewe ni nani. My brother Gatamayo watu hawajakujua wewe ni nani. Kayole watu hawajakujua. Kule 2K mama watu hawajakujua. Kule Mararo mami hujajulikana. Kayole watu hawajakujua. Lakini Mungu atakufanya kwa mikono ya Yulio upate fadhili katika jina la Yesu. Si wiki ninatangaza tu ya kwamba tukitoka mahali hapa, Mungu aende atupatie neema, tupate kibali machoni pa watesi wetu, waturuhusu hali yenye inakufinyiliaga si kuashiria wakati huu, si upate kibali kwa mikono ya Mungu mbele za Kristo mwana wa Mungu, uende ukatunzwe. Yani kutunzwa labda hata si kukula vizuri, lakini kukaa katika environment nzuri, mahali unaweza sikia, unaweza connect na Mungu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa marafiki wa Mungu utaenda kutunzwa, kwa marafiki wa Mungu utaenda kusikia hewa ambaye ni tofauti na yenye ulikuwa. Wakati Paulo amepewa ruhusa, hewa ikabadilika. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hali Ikabadilika pale alikuwa anaamrishwa wewe fanya. Naona hata kama alikuwa amefunguliwa minyororo. Haleluya.
Amen.
Akapewa ruhusa. Ukipewa ruhusa, hali yako huanga inabadilika. Bwana atukuzwe. Paulo akaingia kwa marafiki zake wakamtunza. Ile chakula ya jela alikuwa anakula ikaondoka. Siku hiyo akachemshiwa kama maziwa, akasikia vizuri, akaambiwa ndugu usijali, wewe utashinda. Bwana Yesu atukuzwe. Na yeye akasikia ni kweli niko na marafiki. Huyo Mungu ambaye alimfanya, alisababisha Yulio ampee Paulo ruhusa. Bwana atukuzwe. Haleluya. Sijui ni hali gani unapitia, sijui ni uchungu aina gani imekufinyilia, sijui ni mambo ya aina gani unapitia. Bwana apewe sifa. Lakini nasema Mungu atafanya utunzwe katika jina la Yesu Kristo. Mahali pako pa kazi utatunzwa. Hii wiki kuna heshima inakuja katika jina la Yesu Kristo. Maombi yako ya siku mingi, haijalishi uko gerezani, lakini natangaza kuna kutunzwa. Siwe mmoja ya wale ambao watatunzwa wiki hii, siwe mmoja ya wale ambao watatunzwa na Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Hizo ndoto mbaya zikuashirie, uende kwa mikono ya Kristo, usikie vizuri, ukatunzwe, moyo wako ipate amani. Mtu anasikianga aje vizuri akitunzwa? Haleluya. Leo anajua uko kwa dada yako. Dada yako anaweza kutunza vizuri. Nakwambia mtoto wetu leo unaweza kula choma. Haleluya. Mimi nikienda kwa my sister, kila wakulangi na mume wake. Halo. Halo. Naonanga ameendea tu mayai, amepandika hivi kwa mkate, amekatakata tunyanya sahani na rembeka. Namwambia mtoto ya mama yangu, yaani umefanya hivi vyote. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Natangaza kutunzwa wiki hii. Mungu wa mbinguni anaashiria neema. Si usimame na miguu yako katika jina la Yesu. Uinue mikono yako useme, Baba, natamani unitunze, uniweke mahali ambapo nitatunzwa wiki hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Paulo alipata kibali ya kutunzwa. Mungu wa mbinguni, naomba unisaidie nikatunzwe, nitunze kwa mikono yako Bwana, kwa mikono yako naweza kaa vizuri. Paulo alikuwa Bwana mfungwa, Paulo alikuwa kwa mikono ya Yulio, lakini pamoja na kupeana kwa mikono ya Yulio, Paulo aliweza kutunzwa. Yawe mtakatifu wa uzima, hey Baba nisaidie, nitunzike mikononi mwako, maana jua maadui ni wengi, watesi ni wengi. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, Baba nisaidie, nisimame kulingana na mapenzi yako. Wewe unitunze wiki hii. Hii wiki iwe yangu ya mafanikio, hii wiki iwe wiki yangu ya amani, hii wiki iwe wiki yangu ya furaha, hii wiki iwe wiki yangu ya kusimama, iwe wiki ya wewe kunikutanisha na marafiki zangu wale ambao watanitunza Mfalme. Sharaba boria taya mazia reketeria my bionete. Bwana nitunze wiki hii katika jina la Yesu. Mimi ninajua ya kwamba Bwana, mambo mengi Bwana imetufinyilia, lakini hii wiki ni ya kutunzwa katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako tu mbele za Bwana, mwambie Bwana katika hali gani huko. Paulo alimwambia Bwana, niko kwa mikono Bwana ya huyu anaitwa Yulio, lakini fanya Yulio anifadhili, anionee huruma katika jina la Yesu, na hii niwe kwa mikono Bwana Mungu wa mbinguni ya wale marafiki zangu ambao wanaweza nitunza, wanaweza nipatie maji nioge, wanaweza niambia maneno ya kunifariji, wanaweza nitia moyo ili niweze kuendelea na safari katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu wa mbinguni afungue milango wiki hii, si Mungu wa mbinguni afungue njia wiki hii. Hii wiki Mungu akufadhili, hii wiki Mungu akurehemu, hii wiki Mungu akutane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Labda huna kazi, unaweza mwambia Bwana, Baba nifadhili wiki hii, nipate kazi Bwana, nipate kibali kwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa uzima, jina lako Baba limetukuka katika jina la Yesu Kristo. Najitenga na vita zote na maroho za kila aina Mfalme, nakataa roho za revenge, nakataa roho za vita. Utanifadhili Mwokozi, utanisaidia Mungu wangu, utanitunza Mfalme, utanipeana mikononi mwa marafiki ambao wanaweza nitunza vyema. Mikononi mwako naweza kuwa msalama, mikononi mwako Mfalme. Naomba kutunzwa na wewe, kanisa litunzwe na wewe, wapendwa watunzwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Kuna kutunzwa wiki hii, kuna kutunzwa wiki hii, kuna kutunzwa wiki hii, kuna kutunzwa wiki hii. Hii Hii wiki Jehova atakutunza katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Labda uko mahali hapo na labda hata wewe kuna gereza huko, umekuwa ukiomba lakini bado mambo haiendi vizuri. Si unaweza karibia hapa leo kwa madhabahu ili Mungu afanye utunzo wiki hii. Kwa kazi umeingiliwa, uchungu imekuwa mingi, mateso imekuwa mingi, unaweza karibia tu mahali hapo, mwambie Bwana, naomba unifadhili nipate kutunzwa katika jina la Yesu. Labda huna kazi, karibia tu mahali hapa, Mungu wa mbinguni atapeana kazi. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri. Labda hata umekuwa mgonjwa, huyo yule wa magonjwa anaenda kukuashiria. Mwambie Bwana haja ya moyo wako. Mwambie Bwana haja ya moyo wako, atasikia. Inua mikono yako, mwambie. Usinyamaze, mwambie Mungu. Usinyamaze, mwambie Mungu, Baba, angalia hawa watoto wako wamekuja mbele ya madhabahu yako.
Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mungu.